Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kukamilisha usajili wa golikipa kutokea katika nchi ya Brazili. Hapa tukienda kumwongelea Caique Luiz Santos da Purificação, ambapo golikipa huyu tunaona ni miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya mambo makubwa katika ligi kule Brazil. Usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba umegota kwa mlinda mlango kutoka nchini Brazil Caique Luiz Santos da Purificação, ambaye kama mambo yatakwenda vizuri basi atamwaga wino katika klabu ya soka ya Simba muda wowote kuanzia sasa ili kwenda kuziba pengo la Beno Kakolanya aliyetimkia Singida Fountain Gate. Awali Simba ilikuwa ikimtafuta mlinda mlango mpya wa kigeni baada ya Aishi Manula kufanyiwa upasuaji, ambapo upasuaji Manula utamweka nje kwa miezi 4, huku Beno Kakolanya akiwachwa na walinda milango waliopendekezwa na kocha Roberto Oliveira walikuwa ni watatu, akiwamo Caique, Fabien Mutombora na Alfred Mudekereza, ambapo magolikipa wote wanatokea Vipers United ya pale nchini Uganda. Simba imewaweka kwenye mzani walinda mlango wao na uzito mkubwa kuegemea kwa Caique ambaye ni pendekezo la kwanza kwa kocha Robertinho anayeamini Mbrazili mwenzake atakuja kuziba pengo la Beno Kakolanya na anaweza pia kumweka nje Manula kama atazubaa baada ya kupona. Caique ni golikipa mwenye umri wa miaka 25, mzaliwa mjini Salvador, Brazil. Kwa sasa anaichezea Ypiranga RS inayoshiriki ligi ya Kempotola Brazil Serie C sawa na First League ya Tanzania, akiwa mlinda mlango nambari 1 katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya Piranga. Pia Caique alikuwa mlinda mlango chaguo la kwanza katika kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wachezaji wasiozidi miaka 20, yani under 20 2016 2017, akishiriki mashindano mbalimbali. Wakati akiwa Brazil kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana alikuwa na nyota wengine wanaofanya vizuri kwa sasa duniani kama Richarlison wa Tottenham, Douglas Luiz wa Aston Villa, Lucas Paqueta wa West Ham United na Gabriel ubeki wa katikati kwa sasa kwa kikosi cha Arsenal. Lakini vyanzo mbalimbali kutoka ndani ya klabu ya soka Simba vimeeleza kuwa klabu hiyo imemtumia mkataba nchini kwao Brazil mlinda mlango huyo, na endapo ataridhika basi ataambatana na kocha Robertinho aliyeko mapumzikoni katika nchi ya Brazil. Wakati hali ikiwa hivyo kwa Caique Simba imefikisha wachezaji 12 waliotemwa katika kikosi hicho wakati ikitangaza kuachana na beki Gadiel Michael Mbaga. Awali Simba iliachana na Erasto Nyoni na Mkude ambao walizua maneno kwa wadau wa soka kutokana na nyota hao walivyoitumikia miamba hiyo ya Simba, hasa Mkude ambaye alidumu Simba kwa miaka 13. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Emmanuel Gabriel Batgol amesema kuna mambo mengi mazuri ambayo Mkude amefanyia Simba Sports, hivyo walipaswa kukaa na kuzungumza naye nini afanyiwe hata kama hawamtaki awepo kikoseni. Mkude ameanguka vizuri hata kama mapungufu yake, lakini kwa upande mwingine Batgol anaamini kwamba Mkude angeendelea kupewa nafasi ya kuendelea kusalia kikosi. Lakini ndio hivyo, Simba kwa sasa ipo katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili wa golikipa huyu Caique Luiz Santos da Purificação, ambapo golikipa huyu Simba wanaamini atakwenda kuwa bora na kuifanya Simba kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya kimataifa na ligi za ndani, yakiwemo mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau mashindano ya African Super League ambayo atakwenda kutimua vumbi mwezi August. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa kupitia golikipa huyu naye pia ameweza kufunguka na kusema kwake itakuwa ni vizuri kwa yeye kwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba, akiamini kwamba Simba itaweza kumtambulisha zaidi katika bara hili la Afrika, kwa sababu hii ni mara yake ya kwanza kutoka nje ya Brazil na atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Hebu aenda neno la comment ka comment taarifa za Simba kuweza kumnasa golikipa huyu, kama mwana Msimbazi umezipokea vipi? Neno la comment ka comment. Asante, bye bye.